Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya darasa huanza tukaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa hatujui ni wakati gani Mwenyezi Mungu akazipokea dua zetu. Tuombeane wenye matatizo, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Kadhalika wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walioteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kufahamu na kufuata. Na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi. Na wale wenye kuchangia madarasa haya kuonekana na wengine kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Walioko masomoni Mwenyezi Mungu awasahilishie kumaliza masomo yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko tuendelea na hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuelezea maelezo kama haya ambayo kwamba tuko katika kuyaeleza, na tukazungumza kwamba hii ni hadithi moja katika hadithi nyingi ambazo kwamba zimekusanya maelezo mengi sana, na hii ni moja ya kutuonesha kwamba kaida za Mwenyezi Mungu hazibadiliki, kwa sababu elimu ya Mwenyezi Mungu si mpya. Mwenyezi Mungu sio huja akagundua kitu ewe kuna kadhaa. Elimu ya mwanadamu ndiyo kila siku yabadilika, yaongezeka, yavumbua tena kipia, lakini elimu ya Mwenyezi Mungu ni kadim, ni ya kuanzia, haina mwanzo. Kwa hiyo we huoni kwamba, hujawahi kuona kwamba kuna punda huyu ni upgrade wa punda 1992. Hujawahi kuona, wala hujawahi kuona kwamba watoto wazaliwao sasa wamekuwa upgrade kidogo, wana haraka zaidi, wana movement zaidi, wazee wa zamani la, bal kinyume pangine utakuta wa zamani kwa afia walikuwa wana afia kushinda wa sasa, lakini imejulikana sababu kwamba wa zamani walikula vitu vya kiasili, wa sasa wamekuwa hula vitu machemical basi. Lakini ule mtoto azaliwavo njia ni ile ile, mtoto akizaliwa ni vile vile, weupe huzaana weupe, weusi wakazaana weusi. Hakuna tena, hakuna ati sasa tumebadilisha design, mtoto aweza kuwa akazaliwa wa kike ukamupgrade akawa mwanamume, mtoto aweza kuzaliwa mwanamume ukawa upgrade. Hakuna mambo kama hayo. Ingawa siku hizi kuna uibilisi umezuka wa kuwatia watu katika mafikra kwamba la ikraha fi dini, basi na la ikraha kadhalika katika jinsia, katika hisia, katika homoni. Wewe homoni zako watamani uwe mwanamke hata kama mwanamume fanya. Wewe homoni zako ni za kiume hata kama mwanamke jibadilishe. Haya ni masala la tabdila li khalqillah. Mungu ameshasema haifai kubadilisha, haifai kubadilisha. Na ndio ukaona hata ni haramu taflijul asnan, kufanya mwanya, meno yako yamepandana, wewe ndio ukafanye msazinyo. Sisi Kiswahili utamsazinyo ni ule kupanua meno, meno kayatia mwanya hapa, haifai. Kwa sababu nini? Wala yughayyiranna khalqa Allah. Ibilisi alitukua ahadi kwamba watakwenda kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu, atawahakikishia wanadamu wabadilishe maumbile. Sasa wanadamu wamesikilia kwenda kuweka malensi, hayakuyatosha, hawatubu na mato yao, na amekuwa huwaitia matatizo. Wakenda Wakafanya sajari, badilishe mtu pua yake mpana ifanye nyembamba, ni nyembamba ifanye pana. Wengine hati siku hizi imekuwa ukiona mdomo umeshuka ni sifa, wenda ukapigwa sindano mdomo ukafura kidogo, au wa juu ukafura kidogo. Haya yote Kiislamu hayasihi, yakenda makubwa zaidi. Sasa ikawa wanaume wajibadilisha wakawa wanawake, na wanawake wajibadilisha wakawa wanaume. Na haya ni masala insha Allah iko siku tutakuja kuizungumzia, kwa sababu je, tutamwamili vipi huyu uhai wake? Afaa kutangamana na wanawake, na yeye muyu alikuwa mwanamume, akifa atazikwa na maziko aina gani? Kadhalika kurithiwa, tarithiwa ni mume, tarithiwa ni mke. Metubu, lakini yawa hawezi tena kuregesha tupu ya kike, hawezi tena kuregesha tupu ya kiume. Haya, metubu, tumweke na wanaume, tumweke na wanawake. Haya yote ni masala ambayo kwamba hivi sasa ulimwengu wa sasa umekuwa hatari, watu umekuwa huifanyia tu mambo. Kwa hiyo kaida za Mwenyezi Mungu zasema ihfadhillaha yahfadhka. Siku zote wewe unapofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Mungu ametukua ahadi kwamba na yeye atakutimizia yale alokuahidi. Unapohifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekwambia usifanye biashara ya haramu. Mwenyezi Mungu amekwambia usifanye biashara ya riba. Unapoacha kufanya ile biashara kwa Mwenyezi Mungu hii ameikataza. Unapokuacha kuchukua mkopo kwamba huu Mwenyezi Mungu amenikataza, basi yahfadhka, Mwenyezi Mungu atakuhifadhia kile ulionacho, hakitoweza kupatikana na matatizo au kukusababishia matatizo, au kikiondoka utapata thawabu. Manake saa ingine mtu aweza kuwa yuwafanya biashara ya halali akapata mtihani. Usiitie mushkili ya kuwa mbona mimi sili haramu, mimi sikufanyi riba, na hapo hapo mali yangu yamepotea. Ubaya sikupotea, wewe waona yamepotea, lakini Mwenyezi Mungu atakuwekea badali ya thawabu, utazipata siku ya Kiyama. Lakini ubaya wa mali ya haramu, yamhaqullahu riba, Mungu huifuta kabisa, huifuta, haina baraka, haina thawabu. Ubaya wa haramu ni kwamba hata ukifanyia kheri hazitakabaliwi. Lao mtu ametuma mali ya haramu, mtu amefanya biashara ya haramu, na haramu kuna aina mbili, kuna haramun liaridhin, kuna na haramun lidhatihi. Mimi senti zangu za halali, mfano mtu amerithi pesa za halali akaenda kanunua unga, twayua unga, si unga ngano wala unga wa sima, akaenda kanunua unga hono usofaa hono ankula iye heroin au heroin, heroin, cocaine, brown sugar. Na ile sukari ya brown mtahitaji manake huku hakuna sukari nyeupe, sukari ulionayo ya brown sio ile. Akanunua hizo zitu kama hizo. Sasa tutamwambia ile mali, ile rasmali ambayo mwahitaji, ile rasmali capital ni halali, ile capital si ni halali, pesa ni zake za halali, lakini amekwenda kununulia biashara ya haramu, amenunua biashara ya haramu akauza, kazanya, amepata faida. Sasa faida kama ile ametoa sadaka kwa ile biashara ya haramu. Au la samah Allah, mwanamke amekwenda kujizanya apatacho, akipata mume hupiga mafungu matatu, moya ya kula, moya akalipia renti, moya akahotoa sadaka. Maskini. Je, sadaka kama ile ina thawabu yoyote? La, ni kuwa tu ile pesa badala yeye ni ya haramu, hakuitumia yeye. Manake pesa ya haramu na umeitumia wewe huwa ni haramu, yula wewe hufai kuitumia. Sasa ukiitoa pesa kama ile ya haramu, ukiitoa pesa ile ya haramu ni maana kwamba tu wewe hukutumia haramu, lakini wewe huna thawabu yoyote kwa hii biashara ya haramu iliyofanyika na kutokamana na capital ya halali.
Sasa kuna haramun lidhatihi, pesa yenyewe namna ya kuipata ni haramu. Umepiga dharba mahala kama hizi pesa watu wazipiga dharba, kwambia bwana mali ya kaunti hiyo bwana, ha? Mali ya kaunti hayo nayo mali yetu wenyewe hayo, mali ya umma, lakini mali ya umma haya ukapiga dharba wewe na salala Muhammad, hawapigi angalau hata 2000 3, milioni 20, milioni 30, mtu haogopi. Bilioni unasikia mtu amejepa milioni 100, sijui bilioni 16, hawachi. Na mtu atajepa milioni 16 ati uchunguzwa. Mtu alipo ajepa 5,000 huonekana moja kwa moja, milioni 16 sijui bilioni ngapi. Kisha haandikwi mwizi ameiba, fulani ana scandal. Huyu ndo atakaandikwe fulani jizi, hata si mwizi, huyu ni jizi, yani ni baba wale wezi wote ndo yeye jizi. Wale waje pa 1000 na 2000 na 5,000, huyu ndio alikuwa atakiwa apewe jina kubwa. Angalia wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, alimpeleka sahaba mwingine kuwa luali sehemu za Sham. Kisha alipokwenda kumtembelea akamuuliza, ukiletewa mtu ameiba utamfanya nini? Asema nitamkata mkono. Akamwambia ukimkata mkono na mimi nitakukata wewe mkono. Akamwambia kwa nini? Akasema watu wakiwa watasahilishiwa njia za kupata riziki, ya nini waibe? Mtu yani muumini mwenye imani huweza akaiba kwa dhiki, lakini ikiwa riziki haipata na yeye amjua Mola wake, kweli ataweza kuiba? Wewe wapata riziki yako alhamdulillah, na wewe una imani. Watu wamejengwa imani wakati wa khilafa, watu wamejengwa imani. Asema huyu hatoiba ila ni kwamba wewe umezifunga njia za watu kupata riziki. Na ndio nchi nyingi leo viongozi wamebana njia za watu kupata riziki. Zile njia za watu kupatia halali zimekuwa taabu sana. Ndio huhitajia watu wakaibe, wafanye nini? Watu wafanye uzinifu, watu waibe, watu wafanye magendo, watu wafanye mambo yasofanyika, watu wafanye ujambazi, kwa sababu hakuna njia za kupatia halali kwa njia ambayo kwamba ni nyepesi. Lao ingekuwa zimesahilishwa, haswa wale wafanyabiashara wadogo wadogo wakawa watafunguliwa milango na kurahisishiwa, yoyote atakaye kufanya biashara madamu ni ya halali apewe nafasi kwa njia moja au njia nyingine. Hapo atakaye kuiba huyo tutasema ni mtu mbaya sana. Hatujasema kuiba ni kitu kizuri au kimekuwa chafaa, lakini viongozi saa ingine ndio wasababishia watu wende wakafanye mabaya. Kwa hiyo Sayyidina Umar amwambia hatoiba mtu ila ni wewe umewafungia njia za kutafutia, za kupata halali kwa urahisi. Lakini lau ukawasahilishia wawe watapata njia ya halali kwa urahisi, hapo sidhani kama kuna muumini ataweza kuiba. Lakini leo mtu aweza kuiba asiogope. Sasa huyo alopiga dharba mali haya, mali yote ile capital ni ya haramu, chochote kitakachokuingia kitakuwa kimezalikana kutokamana na nini? Na haramu. Kwanza inaomlazimu hawezi kutubia huyu, hawezi kutubia mpaka ile mali yote airegeshe, yote airegeshe. Sasa mali ya serikali, kwambia wengine kwambia mali ya serikali, si umeyajua ina lake ni la wapi? Mali ya serikali waregeshe serikali, ukiwaregesha serikali au serikali wenyewe si haba, ufanye nini sasa? But tengeza masalihi almuslimina, mambo ambayo kwamba yatawafaa community. Watengezee watu barabara, watilie watu taa mitaani, wafukulie zisima kila kwenye mtaa, mambo ambayo kwamba yatafaa jamii, ndio kuhalalisha ile capital ya haramu. Hakuna njia nyingine. Wewe kunufaika nayo hufai, wala kumpa mtu haifai. Lazima uwape watu community. Wengine wakasema yafaa Kumsaidia atakaye kwenda kufanyiwa matibabu, lakini si uzuri, si uzuri, si uzuri. Ama kwenda kufanyia ibada la, ama kujengea nyumba za ibada, kujenga misikiti la. Jenga vyoo vya misikiti sawa, lakini choo cha msikiti si kwa ajili ya kumhudumia anaokuja kwa Mungu. Kwa nini pia kisiwe cha halali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghani, ni mkwasi na haramu. Mwenyewe atuambiaje katika Qur'ani? Innama yatakabbalu Allahu minal almuttaqin, yeye watakabali kwa wale ambao kwamba kila kitu chao watakifanya kwa misingi ya kumwogopa, yani kwa misingi ya halali. Kuna watu maskini hufanya kazi ya ni mbio za sakafuni, mali yao ya haramu ndo wao kukithirisha kutoa sadaka. La, tafuta halali ile ya kulazimu wewe, ile haramu hufai kubaki nayo. Ukila haramu ujue utakwenda chomwa kwa ajili ya wewe umekula haramu. Sasa haramu yoyote unaotuma ndia ya kuikimbia kwamba usiile wewe ile haramu ni kuitoa. Sisi tutasema ametoa sadaka, lakini sadaka kama ile haikufalii wewe, huna thawabu hata moja ambayo kwamba itaingia kwako wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakabali ila kizuri. Kizuri peke yake ndo atakabaliwa. Sasa kaida yatuambia ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahfadhka, Mungu na wewe atakuhifadhia mambo yake. Hifadhi, kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika vyeo vya wenzako. Usimtukane mwenzako, usimvundie heshima mwenzako, usimuaibishe mwenzako, usimfedhehi mwenzako. Jamanini, jana nimeyazungumza haya na narudia, manake yamekithiri. Ukiingia kwenye social media, watu ni kufedheheana, watu ni kutukanana, watu ni kukejeliana, hakuna masala ya kunasihiana. Waislamu hatufai kufanya kitu kadhaa, basi Waislamu jambo fulani si zuri, angalieni hawa, mwangalieni huyu, mwangalie fulani, haifai. We tunda picha tu, weka huyu, kisha andika mwasemaje, sikiliza watu. Ah, huyu bwana apenda sana kujionesha. Watu tupenda kuhukumu watu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kazi hiyo, na Mungu ametuambiaje? Wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotuma kuhifadhia mali za mtu, mtu ajihukumu yeye mwenyewe. Alafu una hakika gani wewe una hakika gani umemwona mtu sasa hivi akizini hivi sasa, umemuona live live, tena bila wasiwasi, umemuona tupu. Wewe ulodhihiri kwako wewe kwamba huyu akifanya kitendo gani cha zinaa, akitubu utamuona? Umemwona mtu sasa yao piga bangi, akitubu utamuona? Kwa nini wewe katika akili yako kila ukimwona ule vutaji bangi, ule mzinifu, ule mnywaji tembo? Sasa wewe uliliona ovu tu, mema yake umeyaona, toba yake yeye na Mola wake umeijua? Ha? Umejua ile toba yake alotubu na Mola wake? Kwa hiyo wewe watakiwa, umemwona mtu ukazunguka huko kuangalia, ukirudi madamu havuti, itakidi ule walimi ni aulia illa. Pengine pale pale alipomaliza tu, ya Rab, basi sirudi tena ya Rab, nimeshatubu. Ah, basi sikumteza Mungu shere, la, sikumteza Mungu shere. Jamanini, dhambi sio itakao kumuingiza mtu motoni. Kibri ndo kibaya, kibri ndo kitu kibaya. Mutakabiri huyu harudi nyuma. Mutakabiri huyu, hichi ndio kitu kibaya, ogopa. Lakini anayefanya dhambi usimkatie tamaa, hujui ni wakati gani atamlilia Mola wake. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ni Mola. Wajua Mola kuwa ni tofauti na sisi ni hivi. Mimi ukinikosea, yani mwanadamu unapomkosea, umemfanyia kosa kubwa, mathalan umemjepea, ukirudi kwake ukalia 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 kiukweli, akikukubalia atakwambia sawa, lakini bwana hapa sikurudishi tena kwenye counter, au sio? Ndio, sio?
Kama sio niambiani sio. Atakwambia sasa sikuamini tena. Alikuwa akikupa funguo nyumbani, wendo kumbe ukenda we humpea katiti katiti. Atakwambia lakini funguo yangu sasa nipe mwenyewe. Ile trust hairudi tena kwake yeye. Atakuwa bado una nini? Hofu na wasiwasi. Lakini Mungu ni kinyume, subhanallah. Mwenyezi Mungu ukitubia, kuna watu hutubia kwa Mwenyezi Mungu, badala ya kufutiwa ile dhambi haifutwi kamwe. Ile dhambi hufanyiwa converter. Si wewe ulikuwa ukifanya maasi ya fulani, yale maasi yakabadilishwa ikawa ni taa. Fa ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim. Hii aya wazi, hutaki kuuliza rawahu. Aya sarih, iko wazi. Mungu subhanahu, tena hapa ametaja walozini, ametaja waloua, ametaja walokula mali, ametaja sampuli za watu, kisha akasema faulaika, hao nilowataja ni wale ambao kwamba yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mungu huwabadilishia, sio huwafutia. Ingekuwa hutufutia, ingekuwa masala umefutiwa, lakini huna mema. Wewe ulikuwa una mabaya kibao, lakini umerudi kwa Mola wako kisawasawa, Mola akakutukulia yale mabaya yako yote akayafanya ni mema. Subhanallah, subhanallah. Sasa wewe wamhukumu mtu, ule mimi simwamini bwana, ule mimi nimemuona live live akifanya jambo kadhaa, mmemuona na tupa mkononi, henda shizi halikumshika kichwa tu, mpaka miguu limemshika. Sasa wewe ulimuona kweli hilo, lakini umemuona akitubia, kumbe lile shizi lile alokunwa alikuja akataka toba, toba yenyewe ile dhambi ya kunwa tembo imebadilishwa imekuwa ni thawabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaithibitisha hii wakati ule mwanamke alozini akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, usibtu haddan, imenilazimu mimi nipigwe hadi, mimi ni mjane, yani mimi ni mke nimeolewa, kisha nimezini. Ameolewa akawatwa, lakini anakwenda kazini. Wajua yoyote anayezini madamu alioa, madamu aliwahi kuolewa, hatuangalii sasa ana mume au ana, tuauliza aliwahi kuoa, aliwahi kuolewa, hoyo nkupigwa mawe. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa bahati ikawa ana mimba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita mzazi wake akamwambia, muangalie huyu mpaka azae, mkirimu mpaka azae, na akizaa mkirimu mpaka muamse mtoto, yani ammalizie kumnyonyesha miaka 2. Akishakumaliza mtoto amenyonya kisawasawa, mleteni. Alipoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrisha apigwe mawe. Sasa katika wenye kumpiga mawe mmoja akawa yuasema, umeona kerere chako hicho. Sisi Kiswahili kwa namna hiyo, umeona hiyo, haya yamekufikia ni hayo, si ufanya usikii wewe, tapenda sana wanaume, haya yamekukuta hiyo. Mtume swalla sallam akamwambia, la takunu aunan lishaitan ala akhikum bal kunu aunan li akhikum ala shaitan, musimsaidie shetani, msimuoneshe shetani kwamba na nyinyi mmefurahi, kwa sababu yeye shetani afurahi kuona fulani aliwahi kufanya kadhaa huadhibiwa. La. Kisha akawaambia maneno ambayo kwamba ni mashuhur, wallahi laqad tabat taubatan, huyu ametubia toba, lau wuzi'at ala ahli almadina lakafathum, lau ile toba yake ingegawanyiwa watu wa Madina, kila mmoja angepata msamaha kwa toba kubwa aliyotubia huyu mwanamke. Sasa nyinyi mmeshuhudia zinaa, lakini toba yake hamkuishuhudia. Mimi naijua toba yake, na ni wengi hali namna hiyo. Sasa wewe utakuja ucomment seme fulani, huyo afai, huyo ukimwona yeye na nyoka mwanzo muue nyoka. Subhanallah. Kwa nini? Kwamba wewe siku moja uliwahi kumshuhudia akifanya baya, basi wajuaje siri alaka yake yeye na Mola wake? Ana alaka gani? Twaelezewa kwamba wakati wa Banu Israili, zama za mitume ya nyuma, kulikuwa kuna ndugu wawili wakati wa Nabii Allahi Musa. Hawa ndugu wawili walikikaa nyumba moja. Mmoja alikuwa ni rafiki yake Nabii Allahi Musa, yani mtu mwema, na mmoja ilikuwa mlevi kama yeye hakuna. Yani katika ule mji ukipigwa mfano, wewe napenda tembo kama fulani, upigwa mfano haswa.
Si wako watu pijua mfano, penda mpira kama fulani, penda sinema kama fulani, penda msikiti kama fulani, penda kila nyanja kuna watu upijua mifano. Na wewe jaribu kuwa ni mfano wa kupigiwa mema. Sasa ule ndugu kila siku umwambie ule mwandani, umwambie ule ndugu yake, wewe utatalini shizi wewe naye hela wata angalau basi tosha, tubu kwa Mola wako. Mwambie hebu chukua time yako wewe, usiniingilie, kila mmoja ana raha yake, kwani tutaingiwa kaburini pamoja? Si ndio lugha watumiao? Subhanallah. Sasa huyu siku moja yule ambaye ni henda msikitini, henda kwa Nabii Allah Musa, hudhuria ibada na nini, zikampanda. Wewe Mungu hakusamehe maisha yako wewe. Mungu atakwenda kukuchoma kweli kweli. Hey, ye, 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 ye. Mwenyezi Mungu amteremshe Jibrili hapo hapo, amwambie, mwambie Musa, manilladhi yataalla alayya, nani anayeniingilia kazi yangu? Kwa nini mtu aniingilie kazi yangu? Mwambie yule alomwambia mwenzake kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe, nimemsamehe, na yeye kwa ukosefu wa adabu kuingilia kazi si yake, yale mema yake yote nimeangusha. Faliyastanifa fil amal, waanze refresh, waanze upya. Huyu thawabu zake zote zimepomoka. Na ndio unaona Mwenyezi Mungu akatuambia sisi katika Qur'ani, antahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Tutahadhari kufanya jambo likawa litatusababishia kupomoka amali zetu na sisi hatujui. Wewe ukaona umefanya, kumbe umechukua maji, umeona umetia kwenye keni liko sawa sawa, kumbe linatundwa. Asubuhi ukija empty. Haya wa yamemwaika tena, kumweka kwenye hata si kwenye birika, kwenye ardhi ya mtanga, yameshazama, hayazoleki chambe cha Waswahili, na akizoleka hayanuiki. Subhanallah, hakuna kitu kibaya kama ataali ala Allah, kumwingilia Mwenyezi Mungu kazi yake. Na ni watu wengi, mtu aje kuhukumu wale hawaingii peponi, wale watu wa fulani. Mtu tena huja zingine akasema mpaka msikiti ule hawawezi kuingia peponi. Kwani wale hawasemi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Hiyo pepo ni kazi yangu, ni kazi yako, si kazi ya Mungu. Sisi kazi yetu ni kusema afanyao dhambi fulani Mungu amesema ataingia motoni, afanyao jema fulani Mungu amesema ataingia peponi, lakini wewe huingii, huwezi kuingia peponi. Kwa nini hawezi? Afao ambao si Muislamu hakuamini shahada mbili haingii peponi, sawa, lakini wewe huwezi kuingia peponi wewe. Kwa nini hawezi kuingia peponi? Nawe akbar mushrik, mshirikina mkubwa, maadamu uko hai, kuna siku Mwenyezi Mungu aweza akamuongoza akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Angalia Ikrima bin Abi Jahal, mtoto wa Abu Jahali, mtoto wa Abu Jahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa wanted kwamba auawe hata akionekana ameshika zile satairul Kaaba, muweni. Ikrima bin Abi Jahl. Ikrima aliposikia habari kama ile akatoka. Kutoka mke wake akamuuliza wenda wapi? Asema mimi hata nikitubia haina maana, mtume ashatoa wanted, huyo auawe tu. Mimi nenda kwenye jangwa ile, kwenye desert mpaka nife na njaa. Mke wake akaja kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, Ikrima ametubia na uko tayari kusilimu, lakini aogopa wewe ushasema kadhaa kadhaa. Mtume akamwambia la, basi mwambie arudi, hakuna tatizo. Mke wake akaja kwa Ikrima akamwelezea, akamwambia siyakubali hayo wewe maneno unaniambia tu, anipe dhamana. Mtume akatukua shali lake akamwambia hili mpe, mwambie hili shali la Mtume sallallahu alaihi wasallam aje, nishampa dhamana. Ikawa sasa Ikrima badala alikuwa ametolewa ruhusa uwawe, wakati alipokuwa Ikrima yuwaja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuwaambia maswahaba, sikiliza, huyu alotoa ruhusa auawe, sasa Mtume yuwaambia maswahaba, yakhdumu alaikum Ikrima, Ikrima atakuja hapa, musimtaje kwa babake kwa vibaya. La tasubbu al-amwat fatudhu al-ahya, musiwataje wazazi wake kwa ubaya, mutamuudhie alokuwa hai. Abu Jahali utamtaja kwa lipi lema? Lakini la kutunga tu hisia ya mwanawe kwamba amesilimu. Sasa hakuna ruhusa sasa hivi mtu kumtaja babake. Hakuna story ya babake yakani kando.
Babake mwema si mwema, lakini huyu kijana amekuwa ni nani? Huyu alikuwa ametolewa waranti na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hawezi kutoa waranti kwa chuki, kwamba mimi nina chuki na Abu Jahali, mimi nina chuki na babake, mimi babake amenifanya kadhaa kadhaa. La, la, la. Yeye mwenyewe Ikrima ilikuwa mambo aliyoyafanya ilikuwa stahiki ya uwawe, lakini maadamu ametubia sasa, sikuwa ametubia tu, akawa lazima aheshimiwe babake kwa toba ya mwanawe. Babake akaheshimiwa, asitajwe mamrufuku, hakuna ruhusa ya kumtaja, msije mkamuudhi mwanawe. Ikawa sasa tukimtaja Ikrima twasema radhiallahu anhu. Subhanallah, umeona? Angalia kazi ya Mungu, angalia kazi ya Mungu. Kwa hiyo hifadhi zeo za watu, Mungu akuhifadhie cheo chako. Na hii ni kaida, asoheshimu walotangulia haheshimu na watakaokuja. Hii ni kaida, ijue. Ukitaka wewe uheshimiwe, waheshimu walokutangulia, watakuheshimu watakaokuja. Lakini ikiwa wewe kila alotangulia hafai, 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 na wewe pia utakuwa hufai. Nene, hii kaida. Kwa hiyo ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu, muhifadhi Mungu katika namna ya kuwalea watoto wako, yahfadhka, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhia watoto wako, na wao wajue kuwalea watoto wao, na watoto wako watajua wakuhifadhi wewe. Usipowahifadhi, wahifadhi wazazi wako, watakuhifadhi wewe watoto wako. Leo ni wengi huteswa na watoto wao, jazaa ya wao kuwatesa wazazi wao. Mara nyingi haswa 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 jazaa ya wazazi, wallahi siyaona. Hata bwana mmoja alikimpa wasia mwanawe akamwambia, mwanangu, ukimwona yoyote amefaulu, jua baada ya toa ya Mwenyezi Mungu kuna nasiri ya kuwa ni bara biwalidayhi. Ukimwona yoyote amefaulu, narudia tena hapa, tukizungumza kufaulu si kuwa na senti. Kuwa na senti si kwa kufaulu. Yaani awe ana senti hana senti, yeye ana istikama katika taa, ana msimamo katika ibada, ana msimamo katika kumfuata Mwenyezi Mungu, yuaiogopa haramu, yuaishangilia halali. Huyu ndio alofaulu. Manake yoyote aishi maisha yoyote, lakini ikiwa mwisho wake si pepo, hayafaulu. Na Mungu ametuambiaje katika Qur'ani? Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Huyu ndio alofaulu yoyote. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib alimwambia mwanawe Sayyidina Al-Hasan, ya Hasan, la khaira ba'dahu an-nar, hakuna khairi yoyote ikiwa baada yake kuingia motoni. Usihesabu hiyo ni khairi. La khaira, hakuna khairi yoyote yafaa kuitwa ni khairi baadahu an-nar, baada ya khairi hiyo kuipata wewe itakusababishia uingie motoni. Wala sharra ba'dahu aljanna, usihesabu ni shari, umaskini, dhiki, ufukara, maradhi, sijui nini sijui nini, lakini baada ya haya yote ni kuingia peponi. Si shari hiyo, si shari, si shari kabisa. Sasa amwambia mwanangu, yoyote ukimwona amefaulu baada ya kumtii Mwenyezi Mungu, sababu ya pili ni kwamba yeye ni baram biwalidei, baram biwalidei. Siri kubwa ilompa yeye afaulu ni kuwa yeye alikiwa simamia wazazi wake, kuwaheshimu, kuwaangalia. Leo wazazi tumeweka third priority. Ima utakuta watu sana haswa walioko ndani ya ndoa, akiwa uko kwenye ndoa amezaa watoto, kutakuwa na competition baina mke na watoto, nani atatukua first priority? Ikiwa ni mke, wa pili ni watoto. Ikiwa ni watoto, pili ni mke, watatu ni wazazi. Masikitiko makubwa. Kwa nini mzazi awe daraja ya tatu? Kwa nini mzazi awe daraja ya tatu? Sasa Mtume swalla sallam atuambia ihfadhillah, hifadhi mipaka ya wazazi wako, yahfadhka, Mwenyezi Mungu atajalia na watoto wako wahifadhi mipaka yako wewe. Ukijiona wewe kwa nini wasumbuliwa na watoto wako, angalia, je, wewe wawasumbua wazazi wako? Wawanyanyasa wazazi wako? Wawatesa wazazi wako? Wawadhulumu wazazi wako? Wawacheleweshea wazazi wako wakihitajia kitu? Kwa nini mtoto wako akihitaji kitu iwe ni haraka kumjibu? Kwa nini uweze kujinyima kwa ajili ya watoto, huwezi kujinyima kwa ajili ya wazazi? Ni wachache uwapate wamepata zare, mwanzo waseme nimewajengea wazazi, kisha ndo kipata nitawajengea watoto. Nakumbuka mmoja aliniuliza mimi swala, akanambia, ustadh, mwanzo nimpeleke mke wangu hija au nimpeleke wazazi wangu hija? Mwanzo ampeleke mke wake hija au apeleke wazazi wake hija? Kamwambia, ikiwa una hakika kwamba wazazi wako watakufa baada ya mkeo, basi peleka mke, kwa sababu mke atakufa mapema. Ah, ustadhi, hilo hakuna mwenye hakika. Basi tanguliza wazazi, tanguliza wazazi. Wazazi ni muhimu kushinda mke. Wewe haikulazimu mpeke mkeo hija. Mimi mathalan na uwezo, mimi nina uwezo tajiri, lazima nimpeke mke wangu? La, si lazima. Lazima nende mimi, lazima mimi nende. Baada yangu mimi niangalie, nitaka kumpeka mke wangu sawa, kama sitaki kumpeka nitaka kumpeleka rafiki yangu sawa. Lakini si lazima. Hakuna katika masala kwamba mimi ni lazima nikienda hija na mke wangu lazima nimpeleke hija, la. Kwa hiyo mwanzo tanguliza wazazi, lakini la, sisi tukiwa kuna zare mwanzo ni watoto. Unajua bwana, watoto wangu mimi, watoto wangu si wajawajengea wazazi. Watoto angalia wewe waliowakodishia wazazi, ndipo walipokodishia watoto, anayewafungulia wazazi. Bal wako watu wameteta na wazazi wao kwa ajili ya watoto wao, tena na kusema ule babangu ni hasidi, hawapendi watoto wangu. La haula wala quwwata illa billah. Sasa ikiwa babako ni hasidi, hawapendi watoto wako, wewe ni hasidi mkubwa, humpendi babako? Si angalau baba hapendi watoto wako wajukuu, wewe hakupenda. Wewe ni hasidi, wewe humpendi babako kwa kukosa akili, kwa kutawaliwa na ulimwengu. Lakini ujue radhi zako haziko kwa watoto wako, radhi zako ziko kwa nani? Kwa wazee wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ule barobaro alokuja, akamwambia Rasulullah, idhan li bil jihad, na mimi nipe ruhusa nenda kwenye jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwangalia akamuuliza, ahayyun walidaka, wazazi wako wako hai? Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia fafihima fajahid, unataka jihadi wewe? Nenda kapigane na wazazi wako kuwasimamia. Bal sikiliza umuhimu wa wazazi, sikiliza sana. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Uwais bin Amir al-Qarani. Haya majina ya Uwais, Uwais sana uyasikiao na sana Wabarawa wa Somali ndo wana majina hayo. Sisi kwetu hatulisiki, hatuiti sana ili jina. Uwais bin Amir al-Qarani, atoka sehemu za Qaran, ni Muyemen huyu. Huyu ni kijana alikuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mungu alimpa mtihani wa maradhi ya mbalanga, lakini mamake akamwombea Mungu ila sehemu tu ibakie kama alama ya kutambulikana kwamba hii ni alama. Yeye alimwombea mamake akamwambia niombee Mungu, lakini nitaka mahala ibakie hii alama iwe namkumbuka Mola wangu siku zote kwamba Mwenyezi Mungu amenipa neema nikapata ngozi nzuri, lakini mimi nilikuwa na hali kama hii. Huyu Uwais aliata kwenda kuonana na Mtume swalla sallam kwa sababu mamake alikuwa ni mtu mzima na hana kijana mwingine wa kumtumikia ila huyo Uwais. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua habari za Uwais, akamwita Sayyidina Umar bin al-Khattab na akamwita Sayyidina Ali bin Abi Talib, akawaambia maneno haya: nyinyi mutaishi mpaka iwafikie wakati mujiwe na wafdi kutoka Yaman. Kuna wakati mutajiwa na wafdi kutoka Yaman.
Wafdi manake ni delegation ya kutoka Yemen. Ikiwajia hii ni delegation, mtafuteni kijana aitwa Uwais bin Amir al-Qaran, atoka sehemu za Qaran. Mukimkuta hoyo, nitoleeni salamu nisalimie, na mumwombee, mumwambie kwamba Mtume swalla sallam akwambia utuombee Mungu na ututakie msamaha. Awaombee Mungu na awaombee na maghfira, zitu ziwili. Hapa tujiulize, kuna hodari wa kumwombea mtu Mungu kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna hodari wa kumwombea mtu msamaha kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha we Mtume sallallahu alaihi wasallam ushasema Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Saad fil janna wa Said fil janna wa Abdurrahman fil janna wa fulan fil, wale kumi Mtume aliwabashiria kwa pamoja mara moja, fulani peponi, fulani peponi, fulani. Sasa peponi, Waswahili kwambia somaliza dhambi haingii peponi. Sasa Mtume ameshasema hawa peponi, wataka kuombewa tena msamaha. Lakini Mtume ataka kuwaonesha huyu Sayyidina Ali na Sayyidina Umar radhiallahu anhuma kwamba nyinyi mungakaa na mimi, nyinyi mungaishi kwangu mimi, wewe Ali ingawa mmekulea mimi, wewe Ali ingawa mmekuozesha mimi, lakini kuna kijana hoyo hakuwahi kuja kwangu mimi, lakini kwa Mungu ana daraja kubwa sana kwa ajili ya kumtii na kumsikiliza nani? Mamake. Sikuwa Uwais alikuwa hatamani kwenda kuswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuwa Uwais alikuwa hatamani kwenda kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alijua huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuonesha umuhimu wa wazazi. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, umeona? Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Hii ndio mafundisho aliokuja na yeye. Tumemuhusia. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Qadha, unajua maana qadha? Mungu ashahukumu. Ashahukumu. Hukumu yake ni ipi? Alla ta'budu illa iyyahu. Hakuna ruhusa kumwabudu ila yeye. Bas hukumu ni hiyo tu, wa bil walidaini ihsan, wa qadha bil walidaini ihsan. Ashahukumu lazima. Maadamu wewe muabudu yeye, ujue hukumu ya pili, wa bil walidaini ihsan. Imma yablughanna indaka al-kibar. Imma yablughanna indaka, ima wafikie wazeekee kwako wewe. Wazee hawatakiwi wazeekee kwao, wazee watakiwa wazeekee kwa nani? Kwetu. Imma yablughanna indaka, indaka, wazeekee kwako wewe kijana. Ihdahuma au kilahuma, ima mmoja au wote wawili. Fala taqul lahuma uff, siwaambie kabisa neno lolote la kuwahuzunisha, usiwaoneshe, sio kuwaambia tu, na usiwaoneshe. Waambiwa mmoja yahesabiwa katika kuambiwa ni mzee wako akikwambia mama naye ana tabu, hata wewe peke yako ni ufin. Kila mama akiwa na tabu, kila baba akiwa na tabu, kila mzazi akiwa na thakili, ni mtihani wa kuonua wewe daraja. Ukifaulu umefaulu. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Ona, inamisha cheo chako, inamisha utukufu wako, inamisha ukubwa wako, min arrahma, kwa ajili ya kuwarehemu, kwa ajili ya kuwasikitikia. Na usitosheke kuwafanyia kwa vitendo. Ndio maana ya aya, usitosheke kuwafanyia vitendo, badala kuwa wewe wawasikitikia kwa vitendo, na uwaombee na dua, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Bas, haitoshi sema mimi alhamdulillah. Maliza aya qadha rabbuka, kwamba na wewe usitosheke kuwafanyia wema kwa kuangalia, kwa kuwekea mfanyikazi, kwa. Mimi unifurahisha mtoto ambaye kwamba hakubali mzazi wake kusafishwa na mfanyikazi. Wallahi huyu, hadhihi hiya albutula.
Ustering ni kama hunu, sio fulani mzee amejichafulia, nenda kamsafishe. Mzazi wako wewe wamtuma mtu ajnabia akakusafishie? Aib, aib. Kuna watu waeka watu kuangalia wazazi wao, na wewe wakati wako utawekewa mzazi, utawekewa mfanyikazi akuangalie. Kama tadinu, haswa wazazi, haswa wazazi. Mzazi wako akikuita, mwambia mwanangu njoo nipeleke mahala fulani, nitakuletea dereva, na mwanao atakuletea dereva. Tena pengine wewe utampelekea dereva gari, hatakuletea dereva tukutuku. Tukutuku yaje iko hapo chini, dereva wewe mzee bwana, shuka haraka bwana, akukome hapa. Kama tadinu tudan. Wallahi mimi hunifurahisha ukamsikia mtu, mbona yule amekuwa daktari. Hakubali mzazi wake abadilishwe pampers na mtu, hakubali mzazi wake anawishwe na mtu, hakubali mzazi wake alishwe na mzazi wangu. Wakhfidh lahuma janaha dhulli, kuwa mnyenyekevu, min arrahma, kwa ajili ya masikitiko. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, e Mola wasikitikie wao zaidi, sio kama zaidi walivyonisikitikia mimi. Maanake wewe hujui amekusikitikia vipi. Yule sahaba alomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimembeba mamangu kutoka Yaman kwenye mgongo, nkaja naye nikatufu naye nikasai naye, hal baqiya li, je, imebakia chochote mimi katika kuwatendea zema wazazi wangu kitu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala zafra min zafarati alwilada, haikuwa ile kupiga maguu tu katika wakati wa kuzaa, mbali ile mimba siku miezi 9, bado wewe hujatekeleza hata kule kupiga makelele ataka kuzaa. Na maskini zamani hukusikia wewe kwamba kuna mtu alilaziwa operation. Siku hizi mwanamke aenda mwenyewe mzima, uitizie blue lady, uitizie na makeup, akaenda kwa daktari, akapasuliwa, akatolewa kijana, utafikiri upasuliwa papa, katolewa ule makini mwenyewe. Hapo hapo akashika simu, darling, nishazaa. Zamani ilikuwa hakuna hayo. Ni dharubu, twende. Hakuna. Sikusikia zamani kwamba kuna mwanamke hana ndia. Siku hizi wanawake mara utasikia hana ndia. Aliingia hiyo kijana kama hana ndia. Zamani wote walikizaa, hakuna presheni wala hakuna hata nini moya kwamba kuna mmoja amewahi kuzalishwa kwa presheni. Walikizaa kwa dharubu, hakuna sindano za ganzi, hakuna baada yake sijui afanywe hivi afanywe hivi. Miskini dharubu kwa dharubu, miskini mama zetu wampata tabu sana. Leo tumekuwa hata hatuwajali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali kwa Uwaisul Qarani. Wakaketi, ikapita khilafa Sayyidina Abubakar, ikaja khilafa Sayyidina Umar. Siku ya siku kukaya wafdi umekuja kufanya hija kutoka Yaman. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwilia Sayyidina Umar akamwambia, halummu halumma ila bughyatina, twende katika lile kitu tutafutacho tulioambiwa na Mtume swalla sallam. Ugeni wa kutoka Yemen umekuya. Wakaenda kwenye ule ugeni, wakawauliza, afikum Uwais bin Amir min Qaran, uko nao Uwais kwenu nyinyi? Uwais ni kijana miskini hayulikani, saa zote uko na mamake, ni mamake ende akaangalia hayawani kidogo arudi. Kila ulizwaye hamjui. Mmoja akasema, ndiye yule tumemwacha kule, yeye huwasimamia hayawani wetu, tumemtukua hija kwa gharama, yani yeye ndo sisi tukiteremka yeye atasimama kuangalia ngamia wetu. Manake kama kwa lugha ya sasa tumemweka kwenye parking, atulindie parking yetu, manake wanyama wetu wageni wasije wakatukuliwa. Tena Ali akanena, miskini hawamuyui, hawangemfanyia namna hiyo. Lakini ndio namna hiyo. Kuna watu hawajulikani ardhini, lakini kwa Mwenyezi Mungu dhu makani, wana vyeo vikubwa sana. Na kuna watu wapitapo pigiwa saluti, na kwa Mungu hakuna mwiwa, hajulikani kamwe, hata ina lake haliko huko. Siwe na hamu kujulikana ulimwenguni, kuwa na hamu ujulikane na yeye. Wallahi ukijulikana na yeye, basi wewe. Wakaja wakamkuta miskini, uvae nguo sampuli sampuli, hana hata chakula.
Wakamsalimia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Uwais bin Amir al-Qaran. Uwais akashtuka, kwaje mimi hawa nilokuja nao kutoka kwetu hawanijui hata jina, hawa wamenitajia jina langu na la babangu na la kabila yangu. Likampa mshtuko yeye sasa, kuwaje hawa wakanijua? Akawajibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamauliza, mumenijuaje mimi? Akamwambia, tuliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulipewa sifa zako kwamba wewe ulikuwa na maradhi fulani la mahala fulani, na alama tumeiona tukajua ni wewe. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amenitaja mimi? Akamwambia naam, na ametuhusia kwako wewe, ametutuma kwako wewe. Bismillah. Salam, utumi wa kwanza akusalimia, akasema ala nabii salamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafurahi kupewa salamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu atujalie na sisi tupate salamu kama hizo. Watu salimiwa. Akawambia Mtume ametutuma kwako mambo mawili. Akaambia jambo la kwanza asema ututakie maghfira, na jambo la pili utuombe dua. Akaambia ikiwa ni Mtume amewatuma nitakuwa sina budi niwaombe, lakini nyinyi ilikuwa ni haki ya kuniombea mimi. Akainua mikono akasema, ya Rab, nisamehe mimi, msamehe na Umar, msamehe na Ali, kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akainua tena mikono akamwambia, ya Rabbi, nifutie dhambi zangu mimi, umfutie na dhambi za Umar, umfutie na dhambi za Ali, kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoyo uondoka sana. Umar akamzuilia akamwambia, Ruwaidak, na kuomba mimi ndiye khalifa, uje kwangu angalau upate chakula. Akamwambia, mimi nakuomba, sitaki kujulikana, unisamehe, uniate nende zangu. Akamwambia, basi nikuletee nguo. Akamwambia, la, hii nilo nayo yanitosha mimi, sihitaji nguo. Angalia wanaohitajia, mimi amutu fil ghabirin, nataka nife katika watu, yani nife na mimi hakuna anijuao, sitaki kujulikana. Ingekuwa hapo, hey, gavana amekuja mwenyewe kuniuliza, hey, mbona amekuja kufuatwa. Hawapendi shuhra, hawapendi kujulikana. Kila ikiwa aona kuwa na watu ni fitna. Mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia mtu kwa ajili alikimsimamia mzazi wake tu. Leo Waislamu wana uwezo wa kupeleka wazazi wao fi baitil ajaza, nyumba za wazee. Waislamu leo kuna uwezo mtu ampeleke mzazi wake polisi. Leo tumefika hali mtu aweze kumtoa mzazi wake nyumbani, hata akawa vipi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotuonesha heshima ya wazazi. Atuambia katika Qur'ani, wajua sisi Waislamu hakuna dhambi mbaya kama dhambi gani? Ya bunayya la tushrik inna shirka la dhulmun adhim. Hakuna Muislamu anatofautiana kwamba hakuna kitu kibaya kama nini? Shirki. Hakuna Muislamu anayetofautiana katika hili kwamba shirki ni kitu kibaya sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliposimama masala ya wazazi, masala ni ya wazazi, asema wa injahadaka, lao wakakuamrisha wewe, ala an tushrika bi, kwamba wewe mtoto wao unishirikishe mimi, ma laisa laka bihi ilmu, jambo ambalo kwamba wewe hili walijua au hulijui kwamba hili ni la sawa, au walijua hili si la sawa, fala tuti'huma, usiwakubalie hapo. Wazazi wakishakukwambia nishirikishe, na wewe hili walielewa kwamba hili ni shirki, au hili wewe kila ukilitazama waliona haliko sawa, usiwasikilize katika hilo kabisa kabisa, haifai. Kisha wakate, wakimbie, waepuke, teta nao, usizungumze nao. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, wasahibuhuma fi dunya maarufa, suhubiana na wao kwa wema. He, hawa walo sio wao tu waenda kanisani, wao waenda kanisani, wao waenda mizimuni, wao wapiga mburuga na wakuamrisha na wewe wende ukafanya ibada kama hiyo.
Ama masala ni wao tu, wao hakwambii hao masala mbali. La, wazazi wako wakulazimisha ufanye ushirikina. Kama hali ya Waislamu wengi leo, wazazi mwambia binti yake, nenda kamroge mume wako, mkabidhi sawasawa. Na jike nalo laona hakuna kitu, hajali, haogopi kukosa radhi za Mungu, muhimu ampate mumewe. Mume gani we? Leo angalieni jamanini, wanawake wangapi henda wakapelekwa mizimuni. Tena wengine Waislamu wako hapa hapa Mombasa, huko wakatiwa kwenye mapicha, wakatandikwa kwenye mitandao, wanawake kutiwa sijui kwenye kinu, wanawake wakaenda kafukiza mbuzi. Mambo hata hayaeleweki. Nasallallahu salama wa talafi. Kikubwa kitafutacho ati mume wake asioe. Mwate aoe 10 kama kwenda kufanya ushirikina. Haifai masala kama haya. Wazazi wako tayari haswa wanawake leo na waume wengine nao wakapelekwa, wewe bwana ufanyalo hutofaulu, nenda kule, ule atakutengezea mambo yako ule tena hata akasema ana kabuli. Kabuli gani? Mwanae mwasi Mungu ana kabuli? Ile ni istidraj, si kabuli. Kama kabuli angekuwekeza kwa Allah jalla jalalu, akwambie shikamana na ibada sawa sawa, lete istighfari sawa sawa, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja sawa sawa. Lakini kwenda kufanyishwa mambo hayana msingi, sijui utinda mbuzi umzike mahala fulani, kwenye mti fulani, haya si mambo ya kisawasawa. Mambo yako atafunguka, utapata utajiri. Angepata yeye yani kungoja mtu aye mpaka amwambie tinda mbuzi. Sasa huyu mzazi ambaye kwamba atakuolazimisha haya, umeambiwa usimsikilize na usimkate. Usimsikilize lakini usimkate. Je, mzazi hayakuamrisha hayo? Je, mzazi hakuamrisha umema? Mwanangu ukaswali, mwanangu inuka uswali, mwanangu usifanye mabaya, mwanangu usifanye haramu, mwanangu usimuudhi Mola wako, mwanangu usimkosee Mola wako, mwanangu usitete, mwanangu usi. Mzazi, kwa hiyo siku hizi mzazi kila akiwa ni huamrisha mema ndo hupigwa zita. Mwanangu stahamili, haya maisha ya duniani tu yatapita, mstahimilie mumeo. Huyo hataka hafai kusikizwa. We mama, hujui mimi, hujui ninavyoteseka, hujui uteseka kwa lipe huli. Huyu mume unione kila siku huoa kiata, ati ndo huteseka. Sasa si wewe unaye huyo kutesa, basi kufuata shetani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametuonesha mwisho. Angalia Asma binti Abi Bakar, ndugu yake Sayyidatuna Aisha, lakini hawa ni ndugu kwa baba, si ndugu kwa mama, ni baba mmoja tu. Asma mamake alichelewa kusilimu. Asma aligura kwenda Madina. Siku hiyo mamake kawa yuwaja na yeye si Muislamu. Asma akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mamangu nimepewa habari yuwaja na yeye si Muislamu, na ubaya huyu mamangu si kwa yeye si Muislamu kwamba basi ataniata mimi lakum dinukum waliya dini, yeye afanye atakalo na mimi mfanye. Akiingia hapa wa tayari kwenda kufanya maibada yenu, tayari kuswali, hunikoma zako. Si wako wazazi wengine wakishukia wewe watamani kesho akwambie mwanangu haya usafiri, mwambie mama rudi salama. La, huyu mama akia hapa hapa hunikera. Ya Rasulullah, nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia swili ummak, muunge mamako, hata kama ni namna hiyo mpokee. Ha? Mpokee mamako, mwate akukere, lakini usimkate. Subhanallah. Leo kuna watu hukwambia ule, ukimuuliza mamako mpa chochote, kimpa ununua marungi, mnunulie chakula, mwate yeye akakizanye. Sasa hatokosa ndia. Watu mahasidi wengine, wewe utampa wali yeye atakwenda, wewe utampa mtee atakwenda nao kwa Meru, mtee wa 200, uko tayari abadilishe kwa Mungu kwa ya 100. Lakini wewe mpe kile chakula basi. Tafanya hiyo wengine Mungu amewajalia, la yahliku fillahi illa halik. Mungu alimwandemia Kujiangamiza nafsi yake atajiangamiza tu. Kitu cha 300 ukizanya kwa 50. Nini bora apate lile matakwa yake, hajali. Lakini tusiwadharau wazazi, tusiwatenge wazazi, tusiwaepuke wazazi, tusiwanyanyase wazazi. Wallahi tutakuja lia, tutakuja juta. Na ni wengi kisha ulia, mama nisamehe yawa, baba nisamehe sikujua yawa. Muate we mzazi unene mimi hanipendi, we mpende, we ni haki yako. Wajua, angalia, wazazi ni tofauti na watoto. Mzazi wako, ona kama mimi mzazi, mimi hulazimu kumwangalia mtoto wangu mpaka abalighi. Akishakubalighi na akili yake hainilazimu tena. Mtoto wangu akishakubalighi, akishakuwa na uwezo, yeye sasa huanza kunilazimu kuniangalia mimi mpaka mimi nife. Mpaka mimi nife. Madamu yeye ana uwezo, mimi sina uwezo. Haina limit. Wewe mtoto wako ni limit, ni umwangalie mpaka abalighi, maadamu ana akili yake khalas. Haya mwanangu, ilipofika sasa hapa, sasa jitegemee mwenyewe. Kama ni mtaji hunu, ukiufilisi, ukijifanya nini, shauri yako. Lakini mimi ikiwa sina uwezo, mtoto wangu ana uwezo, ni lazima niangalie mpaka nife, hakuna limit. Kwa hiyo jukumu usiangalie wewe umepewa jukumu la kumwangalia mtoto wako, lakini jukumu la mtoto wako juu yako wewe ni kubwa zaidi kuliko lako wewe juu ya mtoto. Lakini ukilitekeleza hili, na yeye atalitekeleza lake. Usipolitekeleza lako juu ya mtoto wako, na mtoto wako hatolitekeleza, na itakuwa sababu ni wewe. Kwa hiyo tusiwawate wazazi wakalia ngoa, tusiwawate wazazi wakawa humiza mate akimwangalia kijana fulani, ah, mashallah, watoto fulani huangalia wazazi wao. Kwa nini wewe usiweze kuangalia wazazi wako? Ile ndiyo pepo yako, ile ndiyo pepo yako. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo ziko chini ya nyayo. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatullah fi sakhatil walidain. Ukiwaridhisha wazazi umemridhisha Mungu, ukiwaudhi wazazi umeudhi Mungu. Lakini pia kuna mipaka ya kuwaridhisha kwa mambo ambayo humridhisha Mwenyezi Mungu. Sio wewe mzazi kila alitakalo wewe hewallah, la, angalia lile alitakalo ni jambo gani. Bal kuna vijana huwanyanyasa wazazi wao. Ah, baba wewe ni tena kuoa sasa? La, nataka kuoa na unao uwezo lazima umuozeshe. Na wazazi na watoto wa kike, ah, mama wewe sasa tena uolewe tena, mimi niwe na mume na wewe una mume, wewe keti sasa ule wajukuu. La, haifai. Mama yako amekubali kuolewa, muate, bismillah, tawakkal ala Allah. Hata kama wewe una uwezo, mwambie mama, ukihitajia kuolewa, mimi nitakuletea mume, nitakulisha wewe na mume wako. Mpunguzie mamako mazito. Si kila mmoja gari hufeli breki mapema. Wengine mashallah gari nyingine ni strong, huweza kuishi miaka mingi. Kwa hiyo hili pia ni jukumu ambalo kwamba wazazi wanyanyasika. Kama una mzee miskini, watu kawa hunena ule mashallah, kwanza afiliwe na mkewe hakuoa tena, sikuwa hakuoa tena, hakuozeshwa tena, watoto wake walikimpinga, baba ukioa sisi hatuko na wewe. Ah, azini wallahi, wako wazee namna hiyo miskini watamani tena apate. Kuna wazee miskini atamani apate kijana aozeshwe. Ah, baba sasa mtu mzima wewe bwana sasa he, mtu mzima hii wewe wajua tofauti ya Mtume swalla sallam na Sayyidatina Aisha miaka mingapi? Nani aiwao hapa? Ha? 35? 15? Leo. Wewe wajua Sayyidatina Aisha ndrika na Sayyidatina Fatima? Sayyidatina Aisha sirika na Zainab, sirika na Ruqayya, sirika na Umm Kulthum, ni rika na Sayyidatina Fatima. Zaidi ya miaka 43. Zaidi ya miaka 43 zaidi, yani Mtume amempita Sayyidatina Aisha kwa zaidi ya miaka mingapi? 43. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Sayyidatina Aisha akiwa na miaka 11.
Na yeye Mtume ana miaka 51. Sawa sawa. Mtume alimuoa Sayyidatuna Aisha akiwa na miaka 9, akamuingilia akiwa na miaka 11. Sawa. Mtume amemwingilia Madina, Mtume ana miaka mingapi hapo? Mtume akigura kwenda Madina ana miaka 50. Mtume Madina alikaa miaka mingapi? Miaka 10. Maka miaka 53. Sawa? 53 ongeza na moja, 54. Ndo Mtume yuamuoa. Sasa 54 huyu ana miaka 11, tofauti minga? 42 hiyo. Ha? 42. Ni mkubwa sana. Mkubwa sana, yani wewe umpita mtu kwa miaka 42 ni mtu mzima, si mtu mzima kwake. Sasa usimkataze mzee wako, ataka khalas. Swala moja waweza kumuuliza baba, kijana cha watu huyo, usiwaole wengine. Sawa sawa, basi bismillah, tawakkal ala Allah. Weza kuwa kuna ya akhi, sisi ni binadamu, wengine gari zao uzeeka haraka, wengine gari zao mashallah ni kina Bedford yale za Uingereza, ustahimili mno, zingine za Kichina miaka miwili mitatu gari tena khalas halitoki gereji. Kuna nyingine magari miaka 50 halisi gereji, liko ndiani tuenda, laweza tripu fupi fupi. Haya, kuna mamama sasa na wao wakatazwe upande wao pia, haifai, ni makosa, ni makosa. Kwa hiyo hili pia ni moja ambalo kwamba katika sababu la kuwanyanyasa wazazi. Mama ataka kuolewa, amefiliwa na mumewe, basi mama, haipendezi, utatuletea mtu sisi na wewe alhamdulillah tunkaa kwa raha, utuletee baba wa kambo hapa aanze kutuletea tafrani, atuletee vurugu, atutilie husma, atuletee yani mwanadamu shetani humjengea upande wa ijabiyati, mabaya tu. Kuolewa na mume mwingine ni balaa, kuolewa na mume mwingine ni dhiki, kuolewa na mume mwingine si raha. Hela niulize, kila alowatwa sababu ya kuwa ameolewa wa pili? Hakuna aliolewa peke yake akawatwa? Hakuna walioatana kwa ni wao wawili tu, hakuna combination wao one ni chembecho wabaluia mundu mundu kumundu, mtu kwa mtu, man to man, hakuna batele. Lakini akija mtu kumuoa haambiwi haya. Sasa atakuolewa na mume wa pili, shetani atasimama. Kuolewa mke wa pili si raha, kuolewa mke wa pili nkunyanyaswa, kuolewa mke wa pili yeo ya upande hunu tu, upande hunu tu. Kwani hakuna waliolewa watatu wanne wakawa wameishi raha mustarehe? Hakuna waliolewa, kwani kila aliolewa peke yake wako kwenye raha? Na kila waliolewa watatu wanne wako kwenye dhiki? La, watele. Lakini shetani huja akakupangia upande hunu. Mama wajua tena, alhamdulillah, wewe umeketi na baba miaka ngapi umeketi naye? 45, hamkuteta. Wewe utafute mume sasa yao akukome za koo, utafute mume akuzeeshe, angalia mashallah, huna hata unyele mweupe. Wakuolewa siku ya pili kichwa chote kimebadilika, utaona umemwaiwa ivula moto. He, basi shetani huyo, shetani huyo. Badala ya kumwambia kweli mama, mtu ni kuwa na mwendani wake wa kuweza kuzungumza naye. Sisi tumeolewa alhamdulillah, na wewe ukipata mwendani wako angalau utakuwa na mwenzako mukipeana mashauri. Uchache wa yambo kupeana mashauri, kuna mazungumzo, hawezi kuzungumza na nyinyi kama watoto wao. Mwateni apate mwendani wake kibogoyo kama yeye, waweze kuzungumza, wataweza kufahamiana. Kuna lugha nyingine hawezi kukwambia wewe. Kwa hiyo hii ni pia ni ndia nyingine ya kuwanyanyasa wazee. Kwa hiyo ukihifadhillaha katika namna ya kuwasimamia wazee wako, yahfadhka, na Mungu atakuhifadhi wewe, watoto wako wakusimamie kwa njia nzuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.